Wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Na ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukusanyika katika viwanja vya pepo kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad kwa turki ya Anas bin Malik kwamba idha marartum bi riyadil janna farta'u, mkipita kwenye mabustani ya pepo basi starehekeni mpate furaha. Wakauliza maswahaba Bwana Mtume Muhammad, ni vipi hivyo viwanja vya pepo? Akawaambia hilaqu dhikri, ni vikazi kama hivi wanavyokaa watu duniani wakimtaja na kumtakasa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akathibitisha akasema, ala bidhikrillahi tatma'innul qulubu, kwamba kama mnataka njia ya kupata utulivu wa nyoyo zenu mtajeni sana nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mungu ameupa moyo wa mwanadamu kuwa ni katika sehemu kubwa sana ambayo inatakiwa iangaliwe?
Umeona?
Kwa sababu tunaamini tabia ya nyoyo huwa zinapata kutu kama vile vyuma pia vinavyopata nini? Kutu. Lakini ulama azkiya au ulama tazkiya watusomesha kwamba katika mwili wa mwanadamu hakuna kiungo kitukufu mno kuliko nini? Kuliko moyo. Yaani kama moyo wako mwanadamu utauweka sawa, ukausafisha kutokana na madhambi, itakuwa ni sababu kubwa ya wewe kuokoka na nini? Na moto. Watueleza bwana wakubwa wakasema, sumia alqalbu qalba illa min taqallubi fahdhari alqalba min qalbin wa tahwili, kwamba moyo umeitwa jina la moyo kwa sababu ya kule kugeuka geuka kwake, si ndio?
Umeona? Ya huku usichukue juu, chukua kiwango hichi, maana watoto yawe yanaonekana.
Hadhihi kilmatun am kalimatun mushtaqatun min fi'li qalaba yaqlibu qalbu, summiya qalbu qalban illa min taqallubi. Sasa kama moyo asili yake umeitwa moyo kwa kule kugeuka geuka kwake, wakasema fahdhari alqalba min qalbin wa tahwili, jitahadhari we mwanadamu kuulinda moyo wako usikugeuze kukupeleka maeneo mabaya. Ukirejea katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad utaona Mtume katika maisha yake dua nyingi alizokuwa akiziomba, unasikia akisema ya muqallibal qulubi wal absari thabbit qulubana ala dinika. Kwa nini Mtume arejea rejea sana kuomba hizi dua kwa Mungu kwamba yeye mwenye kugeuza nyoyo zithibitishe nyoyo zetu? Kwa sababu anajua moyo ndio sehemu kubwa ya mwanadamu ambayo kama itasimama katika taa, katika kufanza amali za kheri, itakuwa ni sababu ya kukuokoa wewe mwanadamu, kama Mungu anavyosema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salimin.
Unaona? Yaani hizi picha unakuwa unapiga kwa niaba ya kutafuta zile picha za kuingia kwenye cover. Unafahamu vizuri? Kwa hiyo hata kule mfano kwenye uigiza mtu kasimama, unaweza ukaja ukampiga kwa hivi kuonyesha kwamba anaongea na nani?
Siku ya Kiyama hautaokolewa na mavazi yako, hautaokolewa na nasabu yako.
Anaongea na watu. Unaelewa vizuri?
Kitakachokuokoa ni ule moyo wako ambao ulioutengeneza na ukausafisha na madhambi. Na maradhi ya nyoyo ni mengi sana, yatambulika, maulama wameelezea wazi sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, jamani, kama kuna sehemu inatakiwa nyewe wanadamu msafishe, basi ni nyoyo zenu. Leo ukiamka asubuhi, utachukua mswaki wako, utapiga mswaki, si ndio? Utachukua maji yako, utaondoa nini? Tongo tongo, ili watu wanaokuona wasema, ah, yule Hassan Mabua ni mchafu, si ndio? Utapiga mswaki, utatoa tongo tongo. Sasa ikiwa kama unalifanya hili jambo kila siku, si ndio? Ili usiweze kuchekwa na watu, wewe unashindwaje kusafisha sehemu ambayo Mungu anaitazama? Si ndio? Yaani kama wajisafisha wewe, watu wakikutazama wakuone ni msafi.
Wakati unachukua kama hivi, unakuwa unahesabu sekunde, unaweza ukahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, alafu unageuka.
Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru madha ila qulubikum wa a'malikum. Kwa maana Mungu kwenye mwili wako wewe mwanadamu anaangalia wapi?
Unachukua tena.
Subhanahu wa Ta'ala, mahala ambapo yeye akitazama akapaona pametengamaa, itakuwa ni sababu ya yeye kukufanya uingie katika janna. Kwa ndugu zangu, tuna umuhimu wa kuendelea kudumisha hizi hilaqu dhikri au halakati za adhkari ili tuweze kuzita.